Je, wajua kama ulikuwa haujui kuwa vikosi vya waasi kutoka nchi mbalimbali duniani wameomba kuungana na Urusi kumpiga Ukraine? Wacha nikufahamishe. Wapiganaji 16,000 wa Arabu kutoka Mashariki ya Kati wamemwomba Vladimir Putin kuwapeleka Ukraine kutoa adabu. Wapiganaji zaidi ya 16,000 wa kujitolea Hezbollah kutoka Syria, Iran, Palestina, Kuwait, Libya, Misri, Afghanistan, Lebanon pamoja na maeneo mengine wanaojiita marafiki wa Urusi wamewasilisha ombi rasmi. Ombi lao walikuwa wanamuomba Rais wa Urusi Vladimir Putin awape ruhusa ya kuwapeleka kupigana na Ukraine bure bila malipo yoyote, wakidai hiyo ni shukrani zao kwa Urusi ambaye amekuwa msaada wao zaidi dhidi ya nchi ya Magharibi. Waasi hao waliendelea kusema kwenye barua yao kuwa tumemwomba Sheikh Vladimir Putin na watu wa Urusi, sisi hatuhitaji malipo, lakini ni jukumu letu kuwasaidia watu wa Urusi. Angalia ni mabilioni mangapi wamepoteza kusaidia kuleta amani Mashariki ya Kati. Mabilioni mangapi wamepoteza kwa kuwawekea vikwazo, kisa wameleta vikosi kutusaidia dhidi ya magaidi waliofukuzwa na US, Ufaransa, Israel, England ama Ujerumani. Na sasa magaidi hao wamepelekwa Ukraine kupigana na rafiki wa haki. Sisi tunakubali vipi kukaa kimya? Mara ngapi tumepiga kura ya turufu veto kule UN kuzuia sisi tusionewe? Ni madege mangapi wametupa kwa ajili ya ulinzi wetu dhidi ya magaidi wanaopewa ruhusa kuwaua na kuwachoma moto wanawake na watoto? Leo tunayo nafasi ya kuwalipa kwa uchache, na sisi marafiki wema wa Urusi. Hii ni sehemu ya taarifa iliyopo kwenye ombi hilo lililowasilishwa na umoja huo. Ombi la wapiganaji hao limekuja siku chache baada ya ripoti kuvuja kuwa Marekani na washiriki wake wamewapeleka wapiganaji wa Kiislamu waliopata mafunzo ya hali ya juu kwenda kupigana dhidi ya Urusi nchini Ukraine. Wapiganaji hao wameingia Ukraine kutoka Iran, Syria na kadhalika kupitia Uturuki. Hii ni IBM Channel. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za ulimwengu, lakini pia vita juu ya Urusi na Ukraine. Asante na karibu.